Njema kabisa, afya iko nawili, tunaendelea kuwa safi, unaona tuna bashasha tele, mambo yamerejea, soka imepata ukombozi, mambo bulubulu.
Soka limepata ukombozi, unamaanisha nini yani?
Yani soka limefunguliwa, sijui salama wewe. Namaanisha kwa sababu unaona tayari watu wanakimbia uwanja, kwa sababu ninaposema mimi Simba ni role model wa mpira wa Tanzania nakuwa namaanisha hakuna kitu ambacho anakiongea Simba kinakuwa hakipo. Tunazungumza baadaye wanakataa, lakini wanakuja kurudi mle mle. Walijenga kikao cha unafiki, lakini nikasema vikao vya unafiki havidumu, lazima tu watachenjiana tena, kwa sababu ushazoea kufanya unafiki, mwisho wa siku wenyewe kwa wenyewe watachenjiana. Yako wapi? Azam na Yanga sasa hivi wanamwagana, hawako pamoja. Walipambana msimu ulioisha kwamba wapambanie na Azam apate nafasi ya pili, Simba akose hata nafasi ya pili. Simba anapokosa nafasi ya pili, mnaliadhibu soka la Tanzania, mnalifanya kama soka libanwe. Mwisho wa siku sasa hivi wakafanikisha hilo. Hujuma kwa Simba, tukaongea ile Azam Complex sio sehemu salama, kwa sababu Azam wanachofanya wanaiumiza Simba. Tulikuwa kwenye mechi ya kimataifa, nadhani ndugu yangu Kisugu aliongea. Azam walikuwa na mechi Dodoma, lakini wakalazimisha kufanya mazoezi asubuhi. Simba anakabidhiwa uwanja kama saa 4 asubuhi na siku hiyo ya game. Wakati wana mechi Dodoma, wamelazimika kufanya pale ili tu kumbania Simba asiende hata kimataifa. Lakini Mungu alivyokuwa mkubwa, mechi ile tukapata matokeo na tukaendelea na hatua iliyofuata ya shirikisho. Lakini leo hii tena uwanja ule ambao Yanga waliutamka kama ndo Mohamed wa tano, injinia ununue huu uwanja, si hivi na hivi. Sisi tukasema huu uwanja una shida, wakasema hakuna, atengenezeni timu wao. Lakini leo hii ogopa Mungu na teknolojia, yale ambayo Simba aliyaongea wanapita mle mle, wanarudia yale yale. Leo hii ndugu yangu Kisugu kageuka nabii kwenye michezo, aliyoyazungumza ndio yanayoendelea. Kwa hiyo ninaposema Simba ni role model wa mpira, hata si mashabiki wa Simba tuna maono na tunaujua mpira. Tunapozungumza tunazungumza kuhusu soka. Kuna muda vitu vinapoongelewa ni ukombozi wa mpira. Tuachane na ushabiki wa Simba na Yanga, lakini tuzungumze kuhusu ukombozi wa mpira. Mpira kuna muda unakuwa kwenye gereza, unakuwa kama umefungwa. Tunapozungumza ni manufaa ya mpira. Leo hii huwezi kwa kikosi kile unafungwa mechi mbili, tayari unamjadili kocha, tayari uwanja mbaya. Na mimi niseme tu, bodi ya ligi imeweka taratibu, wafuate taratibu. Leo hii unapoanza ligi unatangaza uwanja wako wa nyumbani utakuwa ni upi. Huwezi katikati ya ligi bila sababu za msingi, uwanja haujafungwa, uwanja hauko jambo lolote, unasema umehama uwanja. Hili naomba niwaambie bodi ya ligi wasije wakajivunjia heshima. Bodi ya ligi wasije wakajidhalilisha. Mpira wa Tanzania unatakiwa ubaki kwenye haki. Ndio maana nasema mpira wa Tanzania unatakiwa ubaki huru. Usifungwe na mtu yoyote kuoneshana anaweza kaendesha anavyotaka. Tusifanye mambo kienyeji kama walevi wa pombe tu kwamba mnaweza mkafanya jambo lolote mnalolifanya. Tuende kwenye haki. Sawa. Ulitangaza Azam Complex ndio uwanja wako wa nyumbani, unahamaje bila sababu? Haipo hiyo. Kwamba bodi ya ligi wamesema kama unaweza kuhama mechi unahama mechi mbili kwa dharura inayotokea. Lakini kuhama uwanja lazima kuwe na dharura, labda uwanja umefungwa. Si mwaka jana tulikuwa tunahama viwanja kwa sababu mwanzo tulisema Uhuru ndio uwanja wetu. Baada ya Uhuru kuwa na tatizo, serikali wakawa wameufunga. Sisi hatukutoa barua rasmi kwamba sasa tunachagua uwanja huu. Ndio maana unaona leo tuko Arusha, tukawa tuko Morogoro, mara hivi ndivyo. Wao Yanga walitangaza na Chamazi haina shida. Kwa hiyo waishi nao lile tatizo kwa sababu wao wenyewe ndio waliolilea. Yeah.
Kwani changamoto ambayo inawafanya Young Africans kuhama katika uwanja, sababu kubwa pengine ni mambo yao kugundulika, ndiyo maana wakaamua kuubadilisha uwanja. Nyinyi wana Simba kwa Young Africans kwenda KMC, kwani imewauma sana ama ni miongoni tu mwa uwanja kama walivyokuwa wakiutumia uwanja wa Benjamin Mkapa?
Tunapozungumzia uhuru wa mpira, tunapozungumzia uhuru wa mpira tunamaanisha wao hayo mambo wanayoyakimbia wao ndio walioyalea vikao vyao vya sisi wao. Ndio maana nikasema mpira uko huru. Umekuwa huru kwa sababu mambo meusi sasa hivi yanaonekana, na haya mambo tulikuwa naongea hawa watu. Ndio maana mpaka leo nilikuwa naongea, mpaka leo naongea nasema hata kocha Gamondi mimi siamini kama ni kocha mzuri. Mimi ninachoamini Nabi, namwambia kile nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama Nabi amezidiwa ubora na Gamondi. Ni kwa sababu Gamondi mambo mengi meusi yametokea katika matokeo yake. Mambo mengi meusi yametokea katika utawala wake wa kushinda hizi miaka mitatu. Ndio maana ninachozungumza ni kwamba wayaisha hayo maisha walioamua. Kama haya mambo yao yamedhihirika, mambo yao yamekuwa hadharani, wao ndio walioasisi. Kwa maana yake mpira umekuwa huru, tucheze kwenye pitch, tucheze kwenye statistics za mazoezi na mwisho wa siku matokeo yaamue. Lakini sio tunaingia kwenye uwanja, unajua mko 11, kumbe watu wamefanya mambo meusi. Sasa yale mambo meusi yako hadharani, maana nikasema kikao cha wanafiki hakidumu. Kwa hiyo kama hao waliasisi wao wayaishi tu, wamalize msimu Chamazi, wasubiri mwisho wa msimu watangaze uwanja mwingine. Lakini taratibu za bodi ya ligi zinasema ukishachagua uwanja huna sababu ya kubadilisha katikati ya msimu bila sababu ya msingi, labda uwanja umefungwa au uwe na sababu nyingine. Kwa hiyo waeleze bodi ya ligi na umma wa Tanzania ujue wanahama Chamazi kwa tatizo gani?
Yaani lao unasema wewe utakuwa mwisho kumwamini Gamondi kama ni kocha bora kuliko Nabi.
Ni kweli, kwani uongo? Leo hii Nabi aliitoa timu kwenye mazingira magumu mpaka ikawa bora. Na huyu Gamondi ameikuta timu kama gari lilishawaka lipo kwenye lami. Gamondi alitoa gari polini mpaka akaileta mjini.
Huyu kaikuta timu hii imesimama, na tuliongea hapa, wamesema wana Dube si wana, na mpaka wengine ambao wanavaa jezi za Simba. Mimi nasema wanavaa jezi za Simba sio mashabiki wa Simba. Kwa kweli. Wanasema oh, kwa Simba Yanga hii ina Dube, ina Chama, ina Pacome, ina nani? Mtu atakula 10. Mpaka wakamwambia timu atapeleka Mangungu. Tuliwasikia na hifadhi zimehifadhiwa klipu zao, lakini leo hii tujiulize, hao watu waliowataja wako nini wanafanya? Wanazidiwa na kijana mdogo tu Chazi au kutoka Ivory Coast hapo. Mapema tukeshawagaragaza watu na mindevu zao, wengine wana mvi, mwisho wanasinzia kwenye benchi. Wakati ni jambo sahihi la kusubiri, tuogope Mungu na teknolojia.
Bwana, tumuogope Mungu na teknolojia, tuzungumze bwana ile nyimbo yao. Yanga hii unaifungaje? Yanga hii unaifungaje? Wamefungwa bwana dhidi ya Azam FC, dhidi ya Tabora United na wanashangilia kweli kweli.
Walitunga ile nyimbo kwa sababu ya ulimbukeni wa mpira. Ukiwa limbukeni wa mpira utafanya vitu vya ajabu. Na ndio maana walipomfunga Simba goli 5, wakaweka mpaka mabango mtaani. Wakawalipa manispaa, wakawalipa watengeneza mabango. Sisi wao wamefungwa, tumeenjoy hapa, amekuja Ahmed Ally, tumeitisha waandishi wa habari wameongea, tumeuza mtandaoni. Sisi hatujatoa hela kulipa manispaa, hatujatoa hela kuwalipa wenye mabango. Lakini tumeitisha press hapa Ahmed Ally, milio kila kona. Sasa niwaambie, washakimbia si Chamazi wanakuja KMC. Niliwaambia, nadhani klipu zangu za nyuma zinazungumza. Daktari ndo kwanza sile njile ya sindano ya dawa iko robo. Yaani sile njile ya dawa iko robo yenyewe, yani haijaingia kwenye sile yote. Yaani kama cc 20 iko cc 5. Wajiandae, hii milio utaisikia sana na bado. Na huyo mtu ambaye walichukua wao kumtumia akawa amewahadaa, ambaye sasa hivi niseme anapoteza umaarufu, anapoteza sifa yake kwa jambo dogo siku zote. Hata katika maisha nikigombana na wewe ni vizuri tu nikabaki kwamba tumegombana na wewe, nikaangalia maisha yangu, nadhani nitalinda brand yangu. Lakini tukigombana na leo nikaanza kutoa maneno ambayo hayafai kuhusu wewe, nadhani mimi ndo nayejiharibia, kwa sababu mwisho wa siku nikija kuonekana nitaonekana huku na tanga tanga na huku na tanga tanga. Walimtumia yule mtu, walimchukua, wamemtumia akanufaika, lakini mwisho wa siku wamemtema kama ganda, anabaki anaelea. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tulikuwa pembeni tunasubiria kwamba yana mwisho. Ndio maana sisi tulimuondoa mnafiki, hatuwezi kuishi naye. Wamemchukua, wameishi naye, mwisho wa siku sasa hivi wanabaki kushikilia. Yaani kama mwanaume unabana, unajua mtoto anaweza akarukia akashika, au kama umemchokoza paka lazima ujibane, kwa sababu muda wote anaweza akadokoa sehemu muhimu. Ndio ambacho Yanga sasa hivi wanapumulia mashine, kwa sababu yule jamaa dishi limewaka. Muda wote anaweza akayatoa ambayo hawakutarajia. Kwa hiyo muda wote wamekaa wamebana miguu, yani sijui yaani wakimwona kwenye mic wanatetemeka, mioyo inapiga ti ti, ataongea nini? Maisha yashakuwa magumu kwao. Na wao ndio walivyo viasisi. Huwezi kuendesha maisha yani kwa sababu upate habari za jirani ndio uendeshe maisha. Ukizikosa habari za jirani utaendesha maisha gani? Sasa watu tumetoa ile password, tumeweka password nyingine, tunaserereka. Wanahisi KMC ndio inawasaidia kupata matokeo. Basic ya timu tumesema tunajenga mradi mpya. Ule mradi ulivyokwama tulitoa kina Chama, kina Baleke, akina Mkude, tumeanzisha mradi mwingine. Kwa hiyo ule mradi ambao wao walipata password, ule tushaachana nao, tuna mradi mwingine. Watapata shida sana.
Bwana Haji Sunday Manara amezungumza na kuliweka bayana ya kwamba muda wowote na saa yoyote pengine kuna mambo atazungumza ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Lakini akaenda kwa kina zaidi na kuambia kwamba hawamshirikishi kwa kila jambo lolote ambalo Young Africans wanalifanya. Pengine labda ndio hii kauli yako ambayo unasema muda wote akipelekewa kipaza, na leo pia saa 4 alikuwa na jambo lake, pengine huko roho inawadunda huko.
Roho lazima iwadunde kwa sababu wao si walimtekenya wakapata habari za Simba. Kama leo hii wao wamemfanyia ubaya kuto kumshirikisha baadhi ya mambo, waelewe na wao siri zao, wanaweza akazimwaga. Ndio maana nikamwambia muda wote roho zinawadunda kwa sababu tayari washakosa ushirika naye, washamtumia akaona ama, lakini wanajisahau kwamba wakati wanamtumia kuna siri zao ambazo anazo. Kwa leo huyo anapokorofishana naye, kwa sababu ajiulize, alipokorofishana na Simba alimwaga habari za Simba. Leo hii wakawa wamenufaika wao. Sasa leo wamekorofishana naye wao na habari zao anazo, watakuwa salama kwa sababu hilo jambo walinufaika. Leo maana ni zamu yao na zamu yao nao Simba kunufaika. Kwa hiyo sisi tuko pembeni tunakunywa tangawizi, tunakunywa kahawa yetu, tunaagiza asali, tunamimina na kazi ya kulamba kusikiliza dishi huko litatema nini kinachofuata. Maana ile ni kama dishi limeyumba. Kwa sababu leo hii unapuyanga huku unapuyanga. Yaani ameshakuwa kama ganda la mua, umelikamua, umenufaika na juisi, unatupa kule. Kama Simba hawatakiwi, Yanga hutakiwi, kuna nini? Si kama ganda la mua. Kwa hiyo wao wajiandae, walimuasisi, wakamlea, wakamwangalia, wakanufaika anapotoa siri za taasisi. Ndio maana kila siku naongea. Leo ukipita mtaani kwako, ukikuta mwenzio jirani anakabwa, wewe ukapita ukaona ni manufaa kwa sababu hujakabwa wewe. Likemee lile jambo kwa sababu kesho akimaliza kukaba yule na wewe utapita utakabwa. Kwa hiyo lile jambo baya wewe unanufaika, kesho itakugeukia wewe. Ndio ambacho wajiandae. Ndio maana sasa muda wote wamebana, hawana amani, wanajua jamaa atatema nini kitacho.
E Bwana mdogo mdogo ndiyo mwendo. Alama 25 kwa mnyama Simba, yuko kileleni mwa msimamo wa ligi kuu. Simba bingwa.
Simba bingwa. Japo ligi ni marathon, Simba bingwa kwa sababu project inavyoenda, sababu namna ya project ilivyo, si project iko 55%. Lakini project hii 55% tayari ishaanza kuonyesha mwanga. Huyo ambaye tunasema awe mpinzani tayari milio imeongezeka. Na sindano yenyewe wala tayari hajamaliza kuchoma dawa imuingie, tayari milio. Kwa hiyo namna ambavyo anatoa milio sasa hivi ana haha, hana pa kutulia kwa sababu utulivu keshapoteza. Za ndani nasikia wamempa mechi mbili ya ligi na ya klabu bingwa, bado wamechitoma wameona aibu, lakini juzi ilikuwa wamwage. Kwa hiyo kama hali ishakuwa hivyo, si wenyewe itokea mwaka jana tumemaliza msimu karibu na makocha watatu tushafukuza, si wanne. Kwa hiyo kama hili jambo litakuwa limeshaanza, Simba bingwa.
Simba
Bingwa kwa namna project tulivyoifanya, kwa sababu leo hii Charles Ahoua, hata sisi mashabiki wa Simba tunaona bado Charles Ahoua tunayemtaka hajafikia 100%, ana 50% tu. Wakati miaka ile tulikuwa tunamuimba huyo tuliomuondoa Scraper ambayo imemaliza wakati wake, wakati tumeingiza vyuma vipya, tulikuwa tunaimba kwamba akiwa 50% Simba inatakata. Sasa na Ahoua yuko 55%, bado hatajagusa 70. Akigusa 70 inakuwaje? Dirisha dogo linafunguliwa msimu unaokuja mwezi wa 12 hapo, anaingia Elun Panzu, nadhani kutakuwa na ongezeko lingine namba 10. Tusubiri mafanikio. Ni kucheka tu na kufurahi. Soka liko huru. Simba ikifurahi, Simba ikitakata, soka liko huru. Huwezi kuwa unashinda kwa magumashi, mara refa, si mara umezunguka umemwaga. Walimtuma mpaka Gamondi kuloga, si jambo la ajabu. Wewe mzungu unatoka Argentina wanakuja kuloga Tanzania. Ndio maana nakwambia yule sio kocha.
mambo ya ajabu.
Mambo ya ajabu. Mechi ya goli 5 hujaangalia, angalia clip. Gamondi anamwaga maji katikati ya uwanja, mechi ya goli 5 sisi tunafungwa. Mzungu anatokaje Argentina kuja kuloga? Yaani baada aloge Matumbi au Mgogo au Muhaya, Mwa Argentina naye anatumika kuloga. Sasa unasema huyo kocha. Ndio maana watu wanasema alikuwa mpanga koni huko, yule sio kocha.
Bwana, tuzungumze hili sasa. Mnyama anaelekea katika ngwe za kimataifa.